Kijana, samahani, nakuomba kusogea kidogo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Wilson.
Wilson. Jina zuri sana hilo. Mchezaji mmoja wa mpira zamani alikuwa anaitwa Wilson Mkangwa. Alipiga sana kabumbu. Wewe ni mjasiriamali eh?
Ni mjasiriamali mdogo mdogo, sio mkubwa. Lakini natumai kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akajalia nikawa mjasiriamali mkubwa, nikaishi kwenye ndoto zangu. Ndio maana unaona napambana mtaani, natembea, nazunguka, jua langu mvua yangu.
Kweli kabisa. Mungu akihitaji au Mungu akitaka basi utafanikiwa tu. Kikubwa ni uendelee kumwomba Mungu. Mambo yako yatakuwa mazuri tu. Na kwa siku unapata shilingi ngapi kwa kuwapaka watu rangi?
Mguu mmoja inategemeana na upakaji wako. Kuna rangi ya shilingi 2000, kuna rangi ya shilingi 5000, pia kuna rangi ya shilingi 7,000 mpaka 10,000 na kuendelea.
Na unawapaka watu wangapi kwa siku kwa makadirio?
Kwa siku inategemeana na mzunguko wangu. Unaweza ukapaka watu 10, 5, 7, 8 hivyo.
Sasa hivi kuna malazi. Jitahidi sana kuvaa kama kuna gloves ya kuwashika watu. Magonjwa ni mengi sana.
Aha. Mzee wangu, labda nikutoe shaka hapo. Afya ni bora kuliko kitu chochote kile, na kila mtu huwa hujali afya yake. Lakini mimi najali afya yangu, najali na afya ya mteja wangu. Kwa hiyo kuna afya hapo, ondoa shaka kabisa.
Ya, jambo zuri sana. Ila kuna kitu kimoja usichokijua. Unakosea sana. Umenikosea. Yule alikuwa nampaka pale, yule ni mke wangu. Nampenda sana kuliko wanawake wote zaidi ya mama. Umefika pale unampalapachi. Unachukua mguu wake unaweka kwenye mapaja yako, yaani unafanya hivyo vitu bila uoga wote. Yule ni mke wa mtu. Eh? Yule mwanamke humjui nimemtoa wapi mimi. Nimetumia gharama ngapi mimi kumpata yule mwanamke wangu? Unaona mwanamke kanenepa na nawili, wewe una wasiwasi. Unafika unaanza kumshika miguu, unampaka rangi, unamwangalia, unatabasamu mwenyewe. Una hata uoga. Una uoga kwa mke wa mtu?
Lakini mzee wangu, sisi ni wafanyabiashara au wafanyakazi kupaka rangi. Huwezi kujua unayempaka kwamba huyu ni mke wa mtu ama sio mke wa mtu. Pia huwezi kumuuliza kwamba wewe umeolewa ama hujaolewa, kwa sababu anaweza kukujibu vibaya.
Unajielewa vizuri wewe? Hao ni wadada. Yule ni mke wa mtu. Wewe mtu kanona vile kanawili, unahisi anaweza kaa yuko peke yake. Single mother, eh? Kanona vile. No, naomba nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo sihitaji nikuone kwenye hii nyumba yangu. Na ni bora ungenitafuta kwanza mimi. Unaniomba kiongozi, naomba nimpake rangi. Mimi na uwezo wa kumpaka mke wangu mwenyewe na nikakulipa. Nampaka rangi na ninakulipa.
Mzee wangu, kama nitakuwa nimekosea kumpaka mke wako, basi samahani, naomba unisamehe, naomba radhi kwako.
Sihitaji kukuona kwenye nyumba. Ondoka. Mshika mke wa mtu. Hivi unajua mke wa mtu anauma wewe? Unamshika miguu. Mimi mwenyewe mke wangu kuna muda namuomba, samahani mke wangu, naomba nikushike mguu. Wewe unamshika bila hata ruksa. Mbavu mwana Isaya mtoka pabaya.
Salama mdogo.
Marahaba za nyumbani.
Nzuri za hapa.
Safi, karibu.
Asante.
Grace amekuwa
Amekuwa mwanangu.
anasoma darasa la ngapi sasa hivi?
Anasema la tatu.
Hongera mwaya.
Asante.
Sasa mwanzo nimekuta hapa Zubeda, nimesikia habari Masumbuko karudi, kapendeza, katoka huko Swiss, yaani kapendeza, afu ana hela sasa hivi. Hivi unaonaje mkarudiana mumlee mwanenu?
Wiki rafiki yangu, mimi nimekuja hapa naomba tu ushauri. Masumbuko kanipa ujauzito. Alafu ananiambia eti nitoe kisa anaenda yeye nje kusoma.
Inawezekanaje? Kwanza kusoma kwake kunahusiana nini na ujauzito wako? Nakushauri rafiki yangu, usitoe, usitoe kabisa. Kwanza ni hatari, alafu pia huwezi kujua huyo mtoto ukimzaa atakuja kuwa nani au atakusaidia vipi. Yeye mwache, wewe usitoe, mwache aende, na kama atakutelekeza, mimi niko pamoja na wewe, tutasaidiana kwa hali yoyote ile. Mimba itakuwa na utajifungua mtoto wako salama kabisa, wala usiwe na shaka rafiki yangu.
Hata mimi nimekataa. Yaani nimekataa, nilipokataa akaniambia kwamba hivi kama sitaki kutoa mimba basi nisimjue kama nishai kutembea na Masumbuko. Ndo alichoniambia.
Jamani, wanaume wana nini lakini? Ila usikate tamaa rafiki yangu, tuko pamoja.
Asante rafiki yangu Witi. Nashukuru sana kwa kunifariji.
Tuwe na neno moja, usitoe hiyo mimba.
Mimi ni hilo tu basi, acha niende.
Haya, tuko pamoja.
Asante.
Haya, karibu.
Haya. Witi. Yaani ningejua kama umenitia kwa ajili ya Masumbuko hata nisingekuja rafiki yangu.
Kwa nini bado una kisasi naye?
Hapana, sina kisasi naye na nishamsamehe kabisa. Lakini kitendo cha kurudiana naye siwezi.
Lakini kumbuka mna mtoto, ni vyema mngekuwa pamoja tu mkamlea mtoto wenu.
Witi. Yaani unajua kabisa yote niliyopitia kwa ajili yake. Huyo mtoto mwenyewe alikuwa hataki hata kumuona. Nilitaka nitoe mimba. Leo hii nirudie naye kweli? Siwezi.
Basi sawa, kama bado una msimamo wako haina shida, ila mi nilikuwa tu natamani kama mngekuwa pamoja. Kama imeshindikana, basi mi niko pamoja na wewe rafiki yangu.
Sawa, nashukuru rafiki yangu. Nashukuru na mwanangu ana afya njema. Hapa tu alipopenyewe amekuwa. Na imani Mungu atanisaidia mwanangu atakuwa.
Haya, Grace, vipi masomo yanaendaje huko?
Salama.
Hongera, mwakani la nne.
Asante. Eh.
Haya, karibuni.
Asante rafiki yangu, ngoja nikuache aenda akanywe chai maana ndo nimetoka shule kumfuata.
Haya, karibuni jamani, si tupo.
Tuondoke mwanangu. Asante mwaya.
Haya, bye mdogo.
Haya mwanangu.
Sawa baba.
Marahaba. Vipi kuhusu sherehe ya jana, ilienda vizuri?
Ilienda salama na ilikuwa nzuri kiujumla.
Okay. Sawa. Mwane, naomba niitie mama yako mara moja.
Sawa. Mama unaitwa na baba.
Mwanne.
Mama Mwanne. Nadhani umeona muda aliorudi Mwanne jana usiku. Japo aliaga kuwa anaenda kwenye sherehe ya mwenzake, amerudi usiku sana. Tujitahidi kuwa makini. Huyu mtoto tayari ameshakuwa mtu mzima.